Hello, mambo vipi? Karibu Vivi Kitchen uweze kujifunza. Kama ni mwenyeji hongera sana, na kama mgeni karibu sana uendelee kujifunza. Na leo nakuletea upishi wa wali njugu. Wali njugu kama hujai kula basi nenda kajipikilishe uweze kula jamani. Mahitaji yetu tutakuwa na mchele kama unavyoona hapo, mchele ambao tayari nishauchipembua, tayari nimechambua. Utakuwa na vitunguu swaumu pamoja na vitunguu maji nimekatakata kama hivyo, na nitakuwa nimeshachemsha maji ya moto ama maji ya vuguvugu, tatia kwenye mchele wangu kama unavyoona ninavyotia hapo. Nitakoroga na mwiko, nitakoroga, nitakoroga, nitakoroga. Baada ya hapo nikishakoroga nitaumimina, nitatenganisha na maji mchele wangu. Kwa hiyo nitatoa maji kwenye mchele, na nikishatoa maji kwenye mchele basi nahakikisha nimeshaandaa moto wangu. Nabandika sufuria langu lenye mafuta pamoja na vitunguu swaumu na vitunguu maji. Nitaendelea kukaanga taratibu na moto kidogo. Zingatia hapa moto, tumia moto wa wastani ili uweze kupika vizuri chakula chako. Baada ya hapo rangi ya vitunguu ifikie hiyo stage, iwe rangi ya brown kiasi. Utaanza kuweka mchele wako. Weka kwa wakati mmoja mchele wako, koroga, koroga, koroga. Punguza moto wako uweze kupika vizuri wali wako taratibu ili uweze kuiva. Utaendelea kukoroga, usiache kwa sababu unaweza ukaunguza. Endelea kukoroga wali wako, koroga, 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 koroga ili usiweze kuweza kuungua. Basi utaendelea na zoezi hili mpaka pale utakavyoona wali wako uko tayari. Utaona jinsi ambavyo unakuwa unang'aa kama jinsi ambavyo unaona hapo hivyo, chota kwenye mwiko, na baada ya hapo utamimina maji yako kwenye wali wako. Utaanza kuweka maji hayo, utaweka maji yako hapo. Hakikisha maji unakadiria, kadiria maji yako, usije ukatoa bokoboko. Ukishaweka maji kiasi, baadaye ukishachemka basi utaongeza maji yako kama utakuwa unahitajika. Hakikisha basi unafunika na sufuria ambalo halipitishi hewa vizuri kabisa, ama chombo chochote ambacho hakiwezi kupitisha hewa. Na baada ya hapo wali ukishaiva, maji yameshapungua, na kushauri uweze kugeuza kwa juu kwanza ili kuweza kuangalia kama mimi ninavyofanya hapo, ili ule wali ambao ulikuwepo juu ambao hujapata nani joto lile uweze kuingia kwa ndani, uweze kupata joto. Baada ya hapo usiingize mwiko hadi chini, geuzia tu kwa juu. Sawa? Alafu utafunikiza. Ukishafunikiza wali wako utaacha uendelee kuiva vizuri kabisa, na baada ya hapo utakuja kufunua, utaangalia je unahitajika kuongeza maji ama mafuta. Lakini mimi hapo niliongeza maji, niliona bado wali wangu haujaiva vizuri. Nimeongeza maji ili wali uweze kuiva vizuri, uweze kulainika vizuri. Hakikisha basi unavopika chakula hiki, zingatia swala la moto na ili chakula chako kiweze kuiva taratibu, kwa sababu wali hautakiwi kuiva kama kande jamani, uanze kutokota kama kande, hapana. Punguza moto wako vizuri, wali uweze kuiva na joto la vuguvugu. Okay? Haya, baada ya hapo nimefunua wali wangu baada ya kuweka yale maji, umeshaiva tayari, unaonekana muonekano kama hivyo, unaonekana vizuri kabisa. Naanza kugeuza wali wangu, na wali ukishaiva tu ukianza kugeuza kwanza haushiki kwenye mwiko kama jinsi ambavyo unaona mimi hapa ninachokifanya, unaona? Na wali hautakiwi kushika mwiko. Ukianza kushika mwiko basi ujue hapo utakuwa umepika bokoboko. Jitahidi sana. Na lengo kuu ambalo nimeweza kuweka maji ya moto kwenye mchele wangu, lengo langu kubwa ni kabisa kutokutoa wali ambao ni tepe rojorojo, au kufanya wali wangu uweze kunyoka vizuri kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapo. Na hii hasa unaweza kaifanya mchele ukiwa bado ule mpya mpya, Hata ukiwa sio mpya, kama hivi ambavyo nimefanya, wali unatoka super kabisa, yani kama vile ulionunua ule super. Hongera sana na kukaribisha Vivi Kitchen uweze kujifunza mafunzo mbalimbali WhatsApp kwa njia ya video, sauti na maandishi. Natoa mafunzo ya ubuyu wa vipande, ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa kawaida, ubuyu wa rojo, karanga za mayai, halfcake na kadhalika. Karibu sana na kukaribisha, na asante kwa kutazama chaneli hii.